Mkono vile maseneta wa kaunti 47 wanaongea, kwa sababu mimi nilikuwa mmoja komiti wa REPA. Tumekuwa na kikao mara moja, ya pili, ya tatu, na pia seneta wa Isiolo, Mheshimiwa Nduro amekuwa akihudhuria hiyo kikao na imekuwa na shida nyingi sana, kwa sababu tumekuwa tukimuhitaji akuja ajibu majibu vile ameajiri kazi watu wafanyikazi na vile analipa watu, na amekuwa akuji. Nakumbuka wiki jana tulisema aweze kutolewa summon na pia aweze kuangaliwa vile atalipa shilingi 500,000. Kwa hivyo naunga mkono governor aweze kutafutwa na mkuu wa polisi aweze kuletwe, na kama ni rais wa Kenya kwa mwaka moja huwa anakuja anaongea katika Senate pamoja na Parliament, na pia kama kwa hii kikao ya Senate, Bwana Spika, kila wakati wote siku ya Jumatano kama Cabinet Secretary huwa anakuja, na katika governor wote wanakuja, Bwana Spika, na governor wa Isiolo hawezi kuheshimu mambo ya Senate. Ningeomba mambo yote, machairman wote wa kamati wakae pamoja na kila kamati iweze kutoa mashtaka yake na iandikwe pamoja, na wakati huyo governor ataweza kuchukuliwa aweze kuletwa hapa katika kikao ya Senate, akuje akalishwe chini na maseneta 67. Kwa hiyo Bwana Spika, mimi naunga mkono huyo governor aweze kuchukuliwa hatua, kwa sababu najua sisi tumekuwa hapa kila mara tukiongea mambo ya ugatuzi, tukiongea mambo ya wizara 10, mambo ya hela ya hospitali, mambo ya hela ya wafanyikazi, mambo ya hela hata ya barabara na kila kitu yote. Na kama kila wakati wote juu ya tunatetea ugatuzi, Bwana Spika, na ule governor ndiye anafaa ajibu maswali ni kama audit na akuji, tunahuzunika sana. Kwa hiyo Bwana Spika, mimi naunga mkono huyo governor aweze kuletwa hapa kwa maseneta wote tuweze kuona vile atachukuliwa hatua. Kwa hiyo Bwana Spika, naunga mkono nikiwa senator wa Embu County. Asante Bwana Spika.
Senator Chimera.